Huzuni wote kwa sababu ya Rigathi kuondolewa, sababu hiyo ni karata ya Nairobi, ni ya Central. Kiti imetolewa Central, tena imepeanwa Central. Unaona leo tumeona rais ameteua Kindiki kuwa naibu wake, sio ni kitu imetolewa Central na tena bado imerudi Central, haijakuja Kisii. Kisii sisi tulinyang'anywa bendera, minister yetu alitolewa. Sasa hatuna huzuni wote.
Toka hapa Kisii. Mi nilikuwa naona hii serikali bana haijafanya hata kazi sana, lakini kuna confusion nyingine hatari sana. So nilikuwa naona hapa kama ni Rigathi kuenda, hii serikali ilikuwa inafaa dissolve yote tu, juu sasa hawako pamoja sana. Hii serikali imekuwa na confusion sana na hawajafanya kazi.
Maoni yangu ni ile naweza ambia rais wetu asante kwa kumteua Kindiki kwa sababu tunataka hii kazi tena ifanyike vizuri. Kwanza tunaombea huyu Gachagua apone kwa haraka ili aweze kurudi nyumbani aanze na kazi yake ya anaweza kulima.
Sasa mimi yangu nilikuwa ninasema huyu Ruto na Gachagua walipigiwa kura pamoja. Sasa kama wanaenda nyumbani waende wote.
Ningependa tu kusema kwamba hii ni mambo ya siasa, kwa sababu unapoangalia deputy president ameondolewa na amekuwa elected leo mwingine the same same, hata kwa zile siku ambazo zimepeanwa hazijaweza kupita. So naweza sema kwamba hii ni siasa ya serikali, na hii siasa ni sababu kwamba deputy president Rigathi Gachagua ni sababu kwamba alikuwa ameanza kutoa siri ya kiserikali na kupitana na rais, ndio sababu hasa analeta hii shida na ameteua mwingine.